Hivi kwa muda wa miaka 4 ijayo, nchi yetu itapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, naipongeza sana serikali kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hapa tulipofika. Tumeona miradi mingi ya vielelezo, tumeona miradi mbalimbali, huduma za jamii kila mahali, kila eneo limeguswa katika mwaka huu. Tunawapongeza sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, yapo mambo ambayo yamebaki ni mambo makubwa ambayo ni ya muhimu katika maendeleo ya nchi yetu, ambayo naamini kwamba serikali ya awamu ya 6 inabidi itafute namna ambavyo tunaweza kufanya katika kutatua hizi changamoto. Changamoto ya kwanza nayoiona ni tatizo la ajira kwa vijana wetu. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la ajira. Vijana wengi wamesoma katika vyuo vikuu, wamesoma katika vyuo vya kati, wengi wana elimu, lakini ajira imekuwa ni changamoto. Na hali hii tusipoichukulia hatua, tusipoitafakari, tukaja na mikakati ya kutosha, litakuja kuwa ni bomu kubwa ambalo halitaisaidia nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri ni kipindi pekee ambacho lazima tuangalie swala la ajira. Na hii swala la ajira, Mheshimiwa Naibu Spika, haliwezi kushughulikiwa na serikali peke yake. Linahitaji sekta binafsi ambayo lazima iwe very strong, ambayo ndio itaweza kuchukua vijana wengi wanaomaliza katika vyuo vyetu. Tunahitaji kuwa na viwanda vingi na sekta mbalimbali zifanye vizuri ili ziweze kuajiri hawa vijana wengi ambao wamesoma katika taaluma mbalimbali. Naipongeza serikali, imeshasema tutatoa ajira zaidi ya 35,000. Naipongeza sana serikali kwa hatua hizo, hongereni sana. Lakini hiyo itakuwa ni hatua moja. Bado tunahitaji vijana wanaomaliza ni karibu takribani 90,000 mpaka 100,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo haitoshi. Lakini pia sehemu wanaoenda kuajiri zaidi ni kwenye sekta ya ualimu na afya. Zipo sehemu zingine, zipo taaluma zingine ambazo tunahitaji pia wawe na ajira, wanahitaji kutoa mchango mkubwa katika nchi yetu ambao bado ajira inaendelea kuwa tatizo. Kuna wahasibu, kuna wagavi, kuna wahandisi na maeneo mengi kuna tatizo la ajira. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tunalo hilo tatizo. Kwa hiyo lazima tulitafakari, na mimi nashauri serikali iangalie kwa namna ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameratibu mambo mbalimbali. Na shauri hata katika swala la ajira ianzishwe, watuwe na mdahalo wa kitaifa wa kuzungumzia namna ya kutatua tatizo la ajira kwa vijana wetu. Hili ili kusudi Watanzania wote tushirikiane, tuangalie kwa undani tufanye nini ili kutoa ajira kwa vijana wetu. Hiyo itatusaidia sana na tutaweza kujenga taifa ambalo litakuwa lina manufaa na wataweza kufaidika. Jambo la pili ambalo ningependa kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la mishahara kwa watumishi wa umma. Katika kipindi cha takriban miaka 5 au 6, watumishi wa umma hawakuweza kuongezewa mishahara kwa sababu serikali ilikuwa. Naamini tumefika mahali ili watumishi wa umma hao waweze kufanya kazi yao vizuri, waweze kutekeleza majukumu mbalimbali, waweze kusimamia mipango mbalimbali ambayo serikali inatakiwa kutekeleza, wanahitaji pia kupewa motisha ya kutosha. Kwa hiyo serikali sasa hivi iangalie namna itakavyoboresha maslahi ya watumishi wa umma. Na nalisema hivyo kwa sababu, Mheshimiwa Naibu Spika, maslahi ya watumishi wa umma yakiboreka, wakiwa na mapato ya kutosha, hao pia watatoa ajira, kwa sababu hela wanazozipata wanaenda kuwekeza. Watawekeza kwenye kilimo, watawekeza kwenye miradi mbalimbali, na ile miradi itatoa ajira kwa vijana mbalimbali. Kwa hiyo zile pesa watakazozipata, maslahi yakiboreshwa watumishi wa umma, yataisaidia nchi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nashauri serikali sasa ifike mahali katika bajeti hii iwafikirie watumishi wa umma wote kuongezewa mishahara yao na nyongeza zile zinazotakiwa na maeneo mbalimbali, ili maslahi na mazingira ya kazi yawe mazuri. Yakiboreka mazingira ya kazi, utendaji utakuwa ni mzuri. Na hili ni la msingi kwa sababu sasa hivi, huko nyuma tulikuwa tunasema mteja ndio mfalme. Sasa hivi wanasema rasilimali watu ndio mfalme katika taasisi. Kwa hiyo ukiimarisha hawa watumishi wa umma, ukawamotisha vizuri, Watafanya kazi vizuri, watatekeleza malengo vizuri na nchi itapiga hatua kubwa. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, napendekeza tuliangalie kwa makini swala hili la maslahi ya watumishi wa umma katika ngazi zote. Lakini pia napendekeza tunapoangalia maslahi ya watumishi wa umma tuangalie na sekta binafsi. Sekta binafsi sasa hivi tuna takriban miaka zaidi ya 13 vile vima vya chini vya mshahara havijawahi kurekebishwa. Vile vya kisheria, vima vya chini, sekta zote havijawahi kurekebishwa. Toka vimerekebishwa wakati huo kumetokea mabadiliko mengi. Mfumuko wa bei, inflation rate imepanda sana, ukiangalia exchange rate, maisha yamebadilika. Fedha ambazo wanalipwa wafanyakazi wanaofanya sekta binafsi ni kidogo sana, haziwawezeshi kuweza kuchangia katika pato la taifa vizuri. Kwa hiyo mimi nashauri ni vizuri serikali sasa ikaangalia wafanyakazi wa sekta binafsi na hasa vima vya chini vya sekta binafsi, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye uvuvi, iwe ni kwenye maeneo gani, maeneo yote ya sekta binafsi. Zipo sekta zaidi ya 12 ambazo tulipanga vima vya chini vya mshahara. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi kima cha chini sehemu nyingine tulisema 100,000 mpaka toka mwaka 2003, 2013 tulisema 100,000, mpaka leo wanalipa 100,000, 100,000, 150,000. Ni nani anayeweza kuishi kwa kiwango hicho cha fedha? Ni wazi kabisa hawawezi kuishi katika kiwango hicho cha fedha. Kwa hiyo ni vizuri serikali sasa ikaliangalia hili, ili hawa maslahi yao yakiimarika sekta binafsi, ndipo uchumi wetu utaimarika. Hawa watakuwa na uwezo wa kununua bidhaa zetu, na wakinunua bidhaa zetu uchumi utakuwa. Sasa hivi unaweza kukawa na bidhaa, kunaweza kukawa na huduma, lakini watu hawawezi kuaccess hivyo kwa sababu hawana uwezo wa kumudu namna ya kununua hivyo vitu. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaliangalia hili swala la watumishi wa sekta binafsi. Swala lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kule mkoani Songwe. Sasa hivi tunasema bandari yetu hii, nchi nyingi zinatamani kuwa na bandari kama ya Tanzania, lakini hazina hiyo bandari. Sisi tunao bandari na tuna maeneo mengi yenye bandari. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi ya Kongo imeingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi zote za Afrika Mashariki zinajiandaa sasa kufanya biashara na DRC. Na sehemu pekee ambapo tunaweza tukafanya biashara yetu vizuri ni kuangalia uwezekano wa kufungua bandari kavu pale Tunduma. Tukifungua bandari kavu pale Tunduma itasaidia kwamba wale wa Kongo, wa Zambia, Zimbabwe na nchi zingine ziweze kuhakikisha mizigo yao inasafirishwa na Tazara mpaka pale Tunduma, afu wanakuja wanachukua mizigo pale, watafanya vizuri sana na uchumi wetu utaimarika vizuri sana. Kwa hiyo mimi nashauri serikali ni vizuri ikaangalia uwezekano wa kufungua bandari kavu, lakini sambamba na hilo imarishe Tazara yetu. Na sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, Tazara inafanya vibaya. Na inafanya vibaya kwa sababu hatujaipa uzito unaostahili. Hili shirika toka limeanzishwa ni la nchi mbili. Wenzetu upande mwingine inawezekana wasione manufaa ya kuimarisha hii Tazara. Lakini kwa nchi kama ya kwetu ambao uzalishaji mkubwa uko kwenye nyanda za juu kusini,
Asante kwa mchango mzuri, asante.
Naibu Spika, naunga mkono hoja na ipongeze serikali kwa hatua zote hizo. Asante sana.